Maendeleo. Na uzuri ni kwamba sensa inafanyika Simba tukiwa kileleni mwa msimamo wa ligi Tanzania. Maanake ni kwamba kama idadi ikitoka, tutakuwa tunajua kwamba Simba tunaongoza watu wangapi huku chini. Lakini yote kwa yote, kikosi chao, taarifa ndo hiyo, inakwenda kushiriki mechi hizi za kirafiki nchini Sudan. Inaonyesha ni ukubwa wa timu yao mpaka watu wanaandaa mashindano na kualika. Lakini kama haitoshi, tunakwenda huku kwa ajili ya kujitengeneza zaidi, kujikua zaidi. Tukirejea hapa tuje tuwapelekee watu pumzi ya moto, kwa maana ya KMC ambaye atakuwa mbele yetu, lakini vile vile kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na ndio maana tunakwenda kucheza mechi hizi za kirafiki. Na kuingia kwenye ligi ya mabingwa Afrika lazima uwe umepitia testi halisi. Kwa hiyo ukicheza na Asante Kotoko, ukacheza na Al Hilal, ukacheza na Ata Sport, unapata ile ladha halisi ya kukupeleka kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wawe watulivu, tunafanya vitu vikubwa kwa ajili ya timu yao, na muda si mrefu watacheka mpaka mwisho maendeleo. Na uzuri ni kwamba sensa inafanyika Simba tukiwa kileleni mwa msimamo wa ligi Tanzania. Maanake ni kwamba kama idadi ikitoka, tutakuwa tunajua kwamba Simba tunaongoza watu wangapi huku chini. Lakini yote kwa yote, kikosi chao, taarifa ndo hiyo, inakwenda kushiriki mechi hizi za kirafiki nchini Sudan. Inaonyesha ni ukubwa wa timu yao mpaka watu wanaandaa mashindano na kualika. Lakini kama haitoshi, tunakwenda huku kwa ajili ya kujitengeneza zaidi, kujikua zaidi. Tukirejea hapa tuje tuwapelekee watu pumzi ya moto, kwa maana ya KMC ambaye atakuwa mbele yetu, lakini vile vile kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na ndio maana tunakwenda kucheza mechi hizi za kirafiki. Na kuingia kwenye ligi ya mabingwa Afrika lazima uwe umepitia testi halisi. Kwa hiyo ukicheza na Asante Kotoko, ukacheza na Al Hilal, ukacheza na Ata Sport, unapata ile ladha halisi ya kukupeleka kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wawe watulivu, tunafanya vitu vikubwa kwa ajili ya timu yao, na muda si mrefu watacheka mpaka mwisho.